Mama yangu alifariki. Walimbaka mama, walimfanyia unyama, walimfanyia ukatili, walimfanyia kitendo kibaya sana ambacho siwezi kusahau katika maisha yangu. Ugonjwa wa kulogwa, anatoka kwenye ubinadamu anakuja kwenye hali ya uchawi.
Mambo vipi mtazamaji wa Davistar Mata Media? Mimi naitwa Shebi Alawi, the Golden Boy. Kama ilivyo ada katika kipindi cha mikasa, tunakutana na watu mbalimbali, watu wenye mikasa, stori zenye kugusa, zenye kusisimua, stori zenye matukio mengi sana ambayo mengine yanatisha, yanasikitisha, yanafundisha pia na vitu kama hizo. Na leo tupo Tanga, Handeni Chogo, sehemu moja kunaitwa Chogo. Tuko na kijana mmoja hapa, kama ambavyo unamuona muonekano wake unajieleza, ni kijana ambaye yupo katika hali ngumu na amepitia hali ngumu. Anaitwa George, ana umri wa miaka 20 na mengine ataweza kujieleza yeye mwenyewe. George yeye bwana, alikuwa akiishi Musoma, lakini sasa hivi yuko Tanga. Tutapata historia yake, alipitapita vipi kutokea Musoma mpaka kufikia Tanga na maisha yake kama hivyo alivyo. Lakini kuna ugonjwa ambao unamsumbua George, na hapa katikati kuna story ambayo wewe itakufunza na itakuelimisha na itakugusa pia, kwa sababu amepitia magumu mengi sana bwana George. Tuko naye hapa na tunazungumza naye kupitia Azam Energy. Wametupa nguvu ya kutoka Dar es Salaam mpaka Tanga kumfuata bwana George, ambapo na sisi tunaamua kumzawadia bwana George angalau hata kama hii ni moja basi na yeye aweze kuburudika na Azam Energy, aweze kupata msisimko wa energy, huenda ikawa siku yake naye ikaenda poa. Habari yako?
Salama.
Habari za hapa Tanga?
Habari za hapa Tanga ni nzuri tu. Namshukuru Mungu.
Pole sana kwa matatizo ambayo umenielezea na mkasa wako wa maisha yako kwa ujumla, lakini pia pole kwa ugonjwa ambao unakusumbua pia. Mimi kwanza nikutie moyo kwamba kwanza utapona, lakini pia na maisha yako yatabadilika. Mwangaza wa maisha yako unaenda kuangaza upya na utakuwa mtu mpya. Nikupe hilo tumaini na nikuhakikishie hilo, nikuhakikishie amani, furaha na upendo katika maisha yako kuanzia sasa. George, tuko hapa kwa ajili ya kufanya mazungumzo na wewe kama vile ambavyo uliniambia nyuma ya kamera, tulikuwa tukizungumza kwamba ulianzia Musoma, ni Musoma sijui ni Mara, okay, mpaka kufikia hapa Tanga.
Mara.
Nataka tuelezee kwa mtiririko, step by step, kutokea kule Musoma, maisha yako yalikuwa vipi mpaka kufikia hapa na hali ambayo uko nayo sasa hivi.
Mimi nimezaliwa katika mkoa wa Mara, nimezaliwa mwenyewe
Ndio. Ndio.
na ni mengi niliyopitia mpaka nilipo hapa sasa. Nilizaliwa nilipotimiza miaka 10, babangu na mama yangu waliachana. Baba alikuwa ni mlevi sana, alikuwa anapenda starehe ya pombe. Akinywa pombe anakuja kumfanyia mama ugomvi, anampiga. Ile hali mama akashindwa kuvumilia. Siku moja ilikuwa siku ya Alhamisi, baba alipata hela akaenda akalewa, akarudi saa 6 za usiku. Baada ya kurudi saa 6 za usiku, alikuwa anapiga kelele. Alimuomba mama ugali. Mama akamwambia ugali hamna, hujaacha hela. Baba alikasirika. Alipokasirika alienda, alitoka nje. Alivyorudi ndani alikuja na mkanda. Akamuuliza tena, naomba ugali. Mama akamwambia ugali hamna, hujaacha hela, hela ningetoa wapi nipike ugali? Baba alitoa mkanda na kuanza kumchapa mama. Alimchapa sana, alimpiga, alimchapa. Mimi nilianza kulia. Mama alipopata upenyo alitoka nje na kukimbia. Baba naye alianza kumkimbiza. Alipoanza kumkimbiza na mimi nilitoka nje na kuanza kukimbia.
Baba alivyomkosa mama alirudi kunitafuta mimi. Nilijificha. Nilikaa kama masaa mawili hivi nimejificha kwenye maua. Nilimwona mama anarudi akinyata. Nilimwona nikamkimbilia. Alinichukua na ule usiku na kuanza safari. Nikamuuliza, mama, unaenda wapi? Aliniambia tunaelekea Musoma. Nilimuuliza kwa nani? Akaniambia sijui, ila Mungu atatujalia tunapoenda. Tulitembea ule usiku. Nilipofika mida mishale kama saa 10 hivi, nilichoka sana. Nilimwambia mama nimechoka kutembea. Alinibeba kwa sababu nilikuwa mimi ndo mtoto wake wa kwanza na alikuwa amenipata kwa shida. Alinibeba. Tulitembea, tulitembea. Hatimaye tulifika Musoma mjini. Tulipofika Musoma mjini, mama alianza kushangaa. Maana alikuwa hajui sehemu ya kufikia, sehemu ya kwenda. Yaani alikuwa haelewi. Tulishinda njaa siku hiyo nakumbuka. Ilipofika saa 8 mchana, nilimwambia mama nahisi njaa. Wakati huo nalia, maana njaa ilikuwa imenikamata na ukiangalia usiku ule nilikuwa sijala, wakati ule usiku baba alikuwa anatufanyia fujo. Mama aliniambia tu, mwanangu vumilia, sina hela ila tutapata hela. Alinitia nguvu na kumtanguliza Mungu mbele. Nirudia tena kumwambia mama na njaa. Mama alianza kulia. Alipoanza kulia, na mimi nilijikuta naanza kulia na napata nguvu na njaa iliisha. Ilipofika saa 1, kuna dada mmoja pale Musoma anauza chakula, naye ni Mkuria. Mama alienda akaongea naye kilugha, akatupatia tonge moja la ugali na mboga za mlenda. Tulikula ule ugali wote tukamaliza. Tuliomaliza tulimshukuru tukaondoka. Baada ya kusogea mbele kidogo nilimuuliza, sasa mama, tunaenda wapi? Ilikuwa inaelekea mida kama saa 3 hivi ya usiku. Aliniangalia kunijibu. Tulitembea tujue tunaenda wapi. Tulifika mbele tukakuta kuna mwembe, kuna nyumba haina mtu. Yaani nyumba ilikuwa ishazeeka zeeka, ile imefungwa. Mama alitoa kanga yake alikuwa nayo akatandika chini, tulilala. Asubuhi kulivyokucha, tuliwahi kuamka saa 12 na kuingia barabarani. Tulikuwa hatuelewi la kufanya nini, maana tulikuwa tunatangatanga. Tulikuwa hatuna ndugu, hatuna rafiki, yaani ni Mungu tu alikuwa anatuongoza. Siku hiyo iliisha. Siku hiyo nakumbuka hatukula kitu, tulishindia maji. Nakumbuka mama aliokota chupa ya maji ya uhai, akaenda akaomba maji ya uhai, ndio tulioshindia. Siku ya tatu mama alinishauri, mwanangu, hatuna ndugu, hatuna marafiki, inabidi tupambane tuyashinde maisha. Alinitia nguvu. Nilimuuliza ina maana gani? Aliniambia inabidi tutafute viroba na tuanze kuokota makopo ili tupate visenti vidogo vidogo vitakavyotusaidia kwa siku hizo ambazo tulikuwa tunaishi kwa shida. Tulianza kuokota makopo.
Wakati huo ulikuwa na umri gani?
Wakati huo nilikuwa na umri miaka 10. Maana mimi katika maisha yangu sikufanikiwa kwenda shule.
Babangu hakunisomesha hata chekechea sikuanza
Hata darasa la kwanza mpaka sasa hivi.
mpaka sasa hivi.
Kwa maana hiyo hujui kusoma
Yaani sijui kusoma wala kuandika.
wala kuandika. Pole sana.
Asante. Basi tulianza kuokota makopo. Tukawa tunapata visenti vidogo vidogo, 1000, 1500, 2000, kai tupigi chenga. Tukipata tunanunua mandazi, juisi moja tunagawana, tunakunywa.
Wakati huo sasa mlikuwa mnalala wapi na maisha yenu yalikuwa yakienda vipi? Yaani kwa sababu mlikuwa tayari mmeingia kwenye biashara ya kuokota makopo na shughuli zingine za mtaani, maisha ya kulala sasa yalikuwa mnalala wapi?
Yaani kaka, maisha tulikuwa tunalala popote, tukiona sehemu nzuri tunalala. Tunatandika viroba vile tunaokotea makopo, tunalala.
Manake mlikuwa mkizunguka mitaani, itakapofika giza, sehemu itakapowakutia basi ndipo hapo mtalala, hakuna sehemu maalum.
Tulikuwa tuna sehemu maalum ya kulala. Sehemu giza inapotukutia ndo hapo hapo tunalala. Tunamuomba Mungu tunalala.
Pole sana.
Asante. Siku zilienda, tukawa tunaokota makopo. Tukipata hela nyingi sana, tunapata 3000, 2000, tunakula. Maisha yakawa yanaenda. Nakumbuka kuna siku moja ilikuwa mida kama saa 3 hivi. Tumetoka kununua mandazi
Saa 3 ya asubuhi au usiku?
ya usiku. Tumetoka kununua mandazi. Tumerudi. Wakati tunafika sasa tunaangalia sehemu tulioweka viroba ili tuchukue tuangalie sehemu ya kulala. Pale Musoma tulikutana na wauni. Walikuwa kama 6 hivi. Walianza kuongea chini chini. Sikuelewa wanaongea nini. Kumbe walikuwa wamemtamani mama. Tuliendelea kutembea, tulikuwa hatuna habari na tulikuwa hatuna wazo lolote lile. Tuliendelea kusonga mbele. Tulipofika kwenye kibonde hivi, tupandishe tukachukua viroba vyetu. Pale chini wale wauni walimshika mama, walimbana mikono. Walivyombana mikono, walimwangusha chini. Walimfanyia kitendo kibaya sana ambacho siwezi kusahau katika maisha yangu. Yaani kuhadisia nashindwa.
Pole sana. Pole sana. Jikaze.
Walimbaka mama, walimfanyia unyama, walimfanyia ukatili. Nilijitahidi sana kupambana, lakini nguvu nilikuwa sina, nilikuwa mdogo, nilikuwa sina cha kufanya. Walinibana, walikuwa wakifanyia nazamu, wao akitoka mimi nikawa nalia napiga kelele, wakawa wameniwekea kitambaa mdomoni sauti itoki, na mama akawa amemwekea kitambaa sauti ikawa itoki.
Walimuingilia wote sita.
Walimuingilia watano, ila mmoja hakumuingilia kwa sababu alikuwa na roho ya uoga. Nililia sana, nililia sana. Walituachia wakakimbia. Ule mlima ikifika mida kama saa 4 watu wanakuwa hawapiti, wanakuwa wanaogopa. Kwa siku ile kulikuwa hamna mtu anayepita. Nilihangaika na mama kumsaidia usiku ule. Nilihangaika naye sana, mama alikuwa hawezi kutembea. Nilipambana kama mtoto. Hatimaye mama alikuwa anatembea, anatembelea magoti. Tulipofika juu tulivyopandisha kilima, nilimwambia mama akae nisubirie nikachukue. Nilimwambia mama nisubirie. Nilienda kuchukua viroba. Nilivyorudi nikamkuta mama bado anaendelea kulia. Nikawa nambembeleza nyamaze. Usiku kucha mama alilia, na mimi nikiwa namliwaza na mimi nalia.
Kulivyokucha mama alikuwa ametulia. Nikaanza sasa mimi kujituma ili nimuuguze mama. Nilianza kuokota makopo kila sehemu naenda, imradi nipate hela mama ale. Naenda nikapata 1000, namchukulia mama mandazi, juisi, namletea anakula, kwa sababu hata kutembea alikuwa hawezi. Nilijituma sana. Kama mwezi ulipita, mama alikaa sawa. Baada ya kukaa sawa, tulianza tena naye kuokota makopo kama siku 4 hivi mbeleni. Usiku wote tulikuwa tumekaa, akaniambia, mwanangu, hii kazi tulipi, kwa sababu tulikuwa hatuna kazi nyingine. Nilimtia moyo, nikamwambia mama, hatuna kazi, tunafanyaje sasa? Mungu alimuonekania mama, alipambana. Ilikuwa siku ya Jumamosi, mama alienda kuomba kazi kwenye kibanda cha mantilie. Siku ya kwanza hiyo alinyimwa kwa yule dada alienda kuomba kazi, kwa sababu yeye alienda kuomba kazi, mimi ndio nilikuwa naokota makopo, sikuwa naye. Jioni nimerudi, nimuuliza mama, vipi umefanikiwa? Akaniambia sijafanikiwa. Hakukata tamaa. Siku ya pili tena alienda kwa dada mmoja
Sehemu nyingine.
sehemu nyingine, anaitwa Mwajuma. Yule dada alimpa kazi, lakini kwa masharti.
Masharti gani?
Alimwambia yeye hana pesa ya kumlipa, ila anakuwa anaosha vyombo, kama anafanya kazi anapika, malipo yake atakuwa anapata chakula kuanzia asubuhi kama chai, mchana kama ni ugali, usiku kama ni ubwabwa. Maana alikuwa anapika hadi usiku. Kulikuwa haina jinsi. Mama alikubali. Baada ya kukubali, mama alianza kazi siku hiyo hiyo. Kwa maisha yakawa yanaendelea.
Wakati huo sasa bado mkawa mnalala nje ama mlikuwa mnalala wapi?
Hapana. Yule dada alivyompa mama kazi, alimpa hifadhi
Ah, okay. Mkawa mpata sehemu ya kulala sasa.
ya kulala. Alikuja mama akaniambia, mwanangu, nimepata kazi, lakini kuna 1 2 3. Nikaona sio mbaya, nilimwambia mama, jipe moyo utashinda. Siku zilienda, zilienda, tukawa tunaishi kwenye ile nyumba, tunafanya kazi. Mama anafanya kazi, analeta chakula, tunakula. Siku zilivyokuwa zinaenda, yule mama mwenye ile nyumba ambaye alikuwa anaitwa Mwajuma, kumbe alikuwa ni mshirikina. Maana mimi na mama tulikuwa tunalala chumba kimoja. Tulikuwa tunalala, walikuwa ametupa mkeka tunalala chini na shuka moja. Yule dada alikuwa ikifika usiku alikuwa anabadilika roho. Anatoka kwenye ubinadamu anakuja kwenye hali ya uchawi. Mara unakuta mama kalala anakuwa anaota, anapiga kelele, yaani hazieleweki yani. Muda mwingine unakuwa anaota anaanza kumuita yule Mwajuma, usiniue, usinikabe. Kwa sababu mimi nakuwa nasikia. Asubuhi nikiamka nikimwambia mama, usiku ulikuwa unaota, ulikuwa unapiga kelele, shida nini?
Mama anakuwa anakataa. Kuna siku moja nakumbuka, ilikuwa Jumamosi. Nakumbuka huyo mama alikuwa ametoka kazini, alienda mama mwenyewe. Alikuwa na mfanyakazi mwingine tena, walikuwa wawili. Na mimi siku hiyo tulienda wote. Walipika chai vizuri, wakauza wakamaliza. Mchana mama alikuwa anapika mboga. Katika kukatakata alijikata kidole, damu zilimtoka nyingi sana. Nikajua atapona kwa sababu amejikata ni kisu. Kulivyo kucha kesho yake, mama kile kidole kikawa kimevimba, kimekuwa kama vidole viwili. Nilishangaa sana kuangalia mtu kajikata na kisu afu kidole kinavimba. Nilimuuliza mama ni nini? Hakunijibu. Kumbe yule alikuwa ametumiwa ugonjwa kwa kutumia kile kidole. Sasa kile kidole kikiwa kinavimba, kikawa kinaongeza kidonda, kikawa kinaleta ni funza ni. Yaani tukitoa leo kesho wanaongezeka.
Kikawa kimeoza.
Kikawa kimeoza. Nikawa namsafisha na maji ya moto, maana tulikuwa tuna hela za kumpeleka hospitalini. Na dada tulikuwa tukimwambia basi atusaidie hata hela tumpeleke mama hospitalini. Mama akimwambia yeye anasema hana hela, hela ametuma kwa ndugu zake. Anampa tu mwana, anamwambia kitapona. Kumbe alikuwa anamsimanga kwa, yani akimwambia kitapona kumbe ndo anaendelea, yani anazidi ndo kama anazidi yani kumchokonoa.
Yeye ndiye alikuwa akimroga.
Yeye ndo alikuwa anamloga. Katika siku hiyo nilipoamka asubuhi nilimuosha mama. Nikaa nalia. Mama naye akaa ni hana nguvu tena ni. Akawa amechoka. Kidole kinamuuma, mkono ufanye kazi. Yani aliumwa sana. Aliumwa sana mama yangu. Baada ya siku mama yangu alifariki.
Mama naye akafariki.
Kwa sababu ule ulikuwa ugonjwa wa kulogwa. Maana kuna siku moja nilimpeleka hospitalini. Japo hela nilikuwa sina. Alipimwa. Yule dada alituonea huruma kwa mazingira ambayo tulikuwa tumejiweka. Ila alituambia kwamba mama hana ugonjwa wowote. Ila mama alikuwa amerogwa ugonjwa. Na ugonjwa wa kulogwa huwezi kuonekana. Mama alifariki dunia.
Pole sana.
Nililia sana. Nililia. Kwa sababu mama ndo alikuwa kama ndugu yangu, ndo alikuwa rafiki yangu, ndo alikuwa baba, ndo alikuwa ananipigania mimi. Mazishi yalifanyika, nikamzika mama. Nikawa sina jinsi tena ni. Na nikawa siwezi tena kwenda mtaani kutangatanga. Nikabidi na mimi niishi humo humo ndani.
Ulikuwa hujui kama wewe mama ambaye amewapa hifadhi pale ndiye mchawi na ndiye alisababisha kifo cha mama?
Nilikuwa najua ila nilikuwa yaani nilikuwa nahisi.
Huna uhakika.
Nilikuwa sina uhakika. Nilikuwa sina uhakika kama mama naye ndo naweza kumloga, akakaa mchawi. Nikawa sina jinsi na mimi.
Niliwaza sana niende mtaani. Nikafikiria nikienda mtaani maisha ya kutangatanga siwezi. Nikaamua kukaa kwa hiyo hifadhi ya huyo mama. Nikakubaliana na yote. Nikawa nasikiliza anachotaka, anachosema, anachotaka. Yaani nikawa kama namsaidia kama alivyokuwa anamsaidia mama basi ili nipate kula. Muda mwingine kuna wateja walikuwa wakija pale wakinionea huruma, wananipa buku. Ile buku nakuwa naimeki. Yaani kuna vikazi vidogo vidogo vingine nafanya. Imradi tu vile hela nikawa sizitumii. Nikawa naziweka ndani. Nikawa nafanya kazi ngumu, najichanganya
Ukiwa na umri mdogo.
nikiwa na umri mdogo. Yaani nilijikuta nazidi kama kuwa kichaa. Nilitafuta maisha kwa yule mama. Siku zikaenda. Siku zilikuwa zinaenda. Kuna siku moja nilikuwa nimelala. Nilipokuwa nimelala, ilikuwa mida kama saa 5 hivi. Nikawa nasikia mlango unagongwa. Kiki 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 kiki. Kwa sababu nilikuwa nalala mwenyewe, niliogopa. Hata kufungua mlango nikawa sifungui. Inapofika usiku sana, unakuta kama kimbunga kinanipitia.
Kimbunga kivipi?
Yaani inakuwa ni naota kama nachukuliwa na kimbunga, najikuta na mimi napiga kelele. Nakuwa naota ndoto za ajabu ajabu. Nikawa nahisi ni ndoto, labda ndo zinanijia hivyo. Siku zilisogea kama mwezi. Ilikuwa mida kama saa 3 hivi, siku ya Jumapili, nimelala usiku. Wakati nimelala, nikaona kama mwili wangu mzito. Nikahisi labda ni uchovu na kwa kazi niliyokuwa nimefanya. Mara usingizi ulinipitia ghafla na kuanza kuota ndoto. Naona nakabwa na ninanyongwa, yaani kama nimebebwa na watu nakimbizwa msituni. Yaani nikaona kama mtu kashika panga ananikata. Kusema kweli usiku ule sikulala.
Kwa maana na wewe wakawa wanakuwinda.
Na mimi akawa ananiwinda
Na wewe wakuue kama walivyomuua mama.
kama alivyomuua mama yangu. Nilistuka sana. Nilistuka. Ile nilivyostuka nywele zikawa zinasisimka. Moyo unaenda mbio. Yule mama alinitesa sana usiku huo. Asubuhi kulivyokucha, niliwaza sana. Nikaona nikaendelea kukaa hapa, yatakuja kunikuta yaliyonikuta, yaliyomkuta mama yangu mzazi. Nikaamua kukimbia.
Ndio nilikuwa nimeshajichanga vihela vyangu na kama 90,000. Nikakimbilia mkoa wa Tanga Huku sasa nilipokuwa.
Huku sasa.
Nilipofika huku niliwaza sana. Nikawa sina sehemu ya kwenda, nikawa sina ndugu, nikawa sina rafiki. Maisha yalinipiga sana. Nikakumbuka bora ningekuwa Musoma. Chakula changu ikawa cha tabu, kulala ikawa shida, nikawa sina jinsi yani. Yaani kula kwangu kama mtu anywe juisi akitupa akibakisha nusu, mimi ndo nachukua na kunywa. Naenda jalalani nachukua ile mkate ile mibovu mibovu ndo nakuwa nakunywa nakula. Muda mwingine nakaa njaa, nakuwa sili. Maisha yakanipiga sana. Nikakumbuka bora ningebakia Musoma. Maisha yaliendelea. Nikawa nateseka mtaani na tangatanga, nikawa sina jinsi. Nilipata ugonjwa. Ugonjwa huo nikawa ni naona kama tumbo linanikata, mara muda mwingine nashindwa kutembea. Kwa sababu nilikuwa sina nguvu ya kutembea, basi nikawa najikokota hadi jalalani. Nikikutana na mikate mibovu au juisi yaliyoozaoza, yale ndo kinakuwa chakula changu na kunywa. Nalala. Muda mwingine yani sili kabisa. Hali yangu ikawa mbaya. Nikaenda hospitalini. Nilipoenda hospitalini nilikaa kama wiki 2. Baadaye nikaja kufanyiwa vipimo. Maana nilikuwa sina ndugu wa kunifuatilia, sina rafiki. Kwa hiyo nikawa kama hawezi kunijali. Baadaye Mungu aliwapitia, ni sijui ni Mungu aliwapitia wale aliongea na wale manesi, wakaanza kunifanyia vipimo. Wakakuta na vidonda vya tumbo, hali ambayo imesababisha mpaka sasa utumbo wangu umetoboka.
Vidonda vya tumbo ambavyo vilikuathiri sana na huenda ikawa vilikuathiri kwa muda mrefu mpaka kufikia hatua hiyo. Na hii nimesababishwa na labda ni kwa kushinda kwako na njaa, yani kukaa bila kula.
Ndiyo, kwa sababu nilikuwa nakaa siku moja na nusu sili, na nikila basi msosi unakuwa ukili mwili, ndio kasababisha vidonda hivyo na ugonjwa huo
Mpaka utumbo kufikia hatua ya kutoboka.
Mpaka utumbo kufikia kutoboka.
Pole sana.
Asante. Asante. Nikawa sina jinsi.
Kwa baada ya hapo madaktari kukuambia kwamba utumbo wako umetoboka, yani vidonda vya tumbo vimekuathiri sana mpaka hivyo unaniambia sasa, yani huwezi kutembea vizuri na kama hivyo ambavyo unaonekana sasa hivi. Madaktari wao wakawa wamekushauri nini? Walikupa dawa, walikupa matibabu ama wakakwambia nini?
Hapana. Madaktari hawajanipa dawa kutokana kwa sina hela. Nirudi tu nyumbani wakaniambia nitafute hela niende wakanitibie,
Ufanye operation.
Nifanyie operation. Kwa mpaka sasa sijatibiwa na sijapata hela ya kutibiwa. Nimekaa wiki hapo naponiona na ugonjwa mwingine na siujui hata ni ugonjwa gani. Kuna muda mwingine naweza nikaenda choo haja kubwa, wakati nikisha chuchumaa hivi kuna kuwa na utumbo kama unatokezea, Yaani sijui ni ugonjwa gani.
Ni wanaita bawasiri, si ndivyo? Ni bawasiri hiyo.
Itakuwa ndio yenyewe, kwa sababu nikienda chooni nikisha chuchumaa utumbo unakuwa unatokeza. Kwa napitia shida, napitia shida sana hapa unavyoniona, napitia shida, na nashukuru Mungu kwa kunitembelea na uwepo wako ulipo hapa mpaka sasa ulipo uko hapa. Nakushukuru na Mungu akujalie. Ila napitia mengi sana, na hapo naponiona naumwa sana, ai naumwa.
Pole sana, na nikupe pole kwa mara nyingine tena, lakini nikutoe hofu. Nikutoe hofu kwa sababu mpaka Mungu ameweza kutudirect na kufika hapa ulipo si kitu kidogo. Lakini pia nikutoe hofu kwa sababu sisi tuko na watu ambao wao ni watazamaji. Watazamaji hawa ni watu ambao wanatupenda sisi, lakini pia wanakupenda na wewe. Kwa hiyo George, usijihisi kama vile umetengwa, usijihisi mpweke sana. Na kuahidi tutakuwa pamoja, na natumaini Watanzania na watu wote ambao wanatutazama, ambao wanafuatilia kipindi hiki, natumaini story ya kijana George tumeisikia tangu alipoanzia, ametokea Musoma, Mara, mpaka sasa hivi yupo Tanga. Masaibu ambayo ameyapitia na ugonjwa ambao ako nao, ameenda hospitali, ameambiwa ana vidonda vya tumbo na kupelekea utumbo wake kutoboka. Hata hivyo ana ugonjwa mwingine wa bawasiri, lakini hajapata matibabu. Kikubwa zaidi ni matibabu ya kijana George. Lakini pia kitu chingine ambacho kinamsumbua zaidi mwana George ni chakula. Na huku kukaa na njaa siku moja, mbili, tatu bila kula ndiko ambako kumempelekea yeye kupata huo ugonjwa wa vidonda vya tumbo. Mimi natumaini nyinyi ni watu wema, ni wakarimu na ni watu ambao mna moyo. Kila mmoja kwa wakati wake anaweza akamsaidia Bwana George. Bwana George tumemkuta huku Tanga, ni mtu tu ambaye alituconnect kwamba yupo kijana ambaye yuko na matatizo hivi na hivi na hivi. Kama ambavyo kila siku huwa anasema, kama uko na story, uko mtu ambaye unamfahamu, ana story yoyote ambayo inagusa, inasisimua, inafundisha, inaelimisha, basi unaweza ukanicheki kwa namba ambazo huwa nazitaja kila siku na zinazopita hapo chini. Basi ukatuambia huyo mtu yukoje. Lakini kubwa zaidi ni kuchangia matibabu ya Bwana George aweze kuwa sawa, lakini pia aweze kupata chakula. Mimi nafikiri nimpe fursa yeye kuzungumza na nyie, ni kipi hasa anahitaji kutoka kwa Watanzania, ni kipi hasa Bwana George. Nikupe dakika moja ya kuzungumza na mtazamaji pale, kile ambacho unahitaji kwa sasa.
Kwa kweli nachohitaji Watanzania wenzangu ambao mtanisaidia, nahitaji matibabu, chakula na hifadhi, hata kikiwa chumba kimoja. Ila unaponiona hapa, hifadhi yangu ndo hiyo hapo nyuma,
Hapa kwenye hii nani ndipo huo unalala hapa?
ndo nakuwa najikokota na lala pale, na nikiona asubuhi jua linanipiga na kuja kutulia kwenye mti. Kwa hiyo nakuwa sitoki hapa.
Pale hakuna hata bati. Kwa maana hiyo, vipi kama mvua ikinyesha na jua likiwa kali?
Mvua ikiwa kali sina jinsi, najisogeza pale mbele pale, naona hapo kwenye kio chumba cha udongo pembeni hapo nalala. To maisha yangu yanavyoenda, namshukuru Mungu.
Aisee, pole sana. Lakini nirudie tena kukuomba kwa mara nyingine tuweze kushirikiana kwa pamoja kuhakikisha kijana huyu basi anapata matibabu. Kikubwa zaidi ni matibabu, lakini pia chakula, lakini pia makazi, yani sehemu ya yeye kuweza kujihifadhi. Mimi natumaini tutashirikiana kwa pamoja na kuweza kuhakikisha kijana George anapata yote ambayo anayahitaji na naye anakuwa na furaha kama mimi na wewe anaishi. Imagine ungekuwa ni wewe ama kijana wako ama ndugu yako, ni vipi ambavyo unajisikia? Mimi nahisi nisiwe mwongeaji sana.
Tushirikiane kwa pamoja kumsaidia Bwana George. Namba ni hizo hapo chini ambazo zinapita, basi utapiga simu ama utanicheki kwa WhatsApp pia, tutaweza kuzungumza na George moja kwa moja kupitia namba hizo zingine hapo. Zipo namba hapo za ambazo nitamsajilia mimi line George, alafu nitampatia yeye na nitamwachia na simu ambayo utakuwa ukimpigia utampata yeye moja kwa moja, na kuna namba ambazo ukipiga utanipata mimi moja kwa moja na zinapatikana kwa WhatsApp pia, ambazo ni 0652 99 26 90, alafu utaweza kushare na mimi. Nikukumbushe tena, si story tu za kichawi, si story tu za majini, si story tu za kwenda kuzimu na wapi na wapi. Kama yupo mtu yoyote ambaye ana story inagusa kama hii ya George, tofauti na nyingine nyingine, kubwa zaidi ni kushikana mikono, kuelimishana, kupeana support kwa kile ambacho kidogo tuko nacho. Una 500, una 1000, 200, 10,000, elfu ngapi, yoyote unaweza ukatuma kiasi chako na kuweza kuhakikisha Bwana George anapata matibabu. Mimi naahidi ushirikiano wa kusimama naye moja kwa moja, bega kwa bega mpaka hatua ya mwisho, na tutakuwa tunaleta mirejesho ya Bwana George mpaka hatua ambayo atakaweza kufikia. Asante sana, mimi naitwa Shebby Alawi.